Asante sana Melissa TV kwa kukuja hapa Mukuru kwa Reuben. Wacha niguzie Rigathi Gachagua, serikali kusema wanataka kumshika, ili hali tuliona hayakutimia. Mimi nataka niambie hii serikali ya Kenya Kwisha hivi. Mulisema mtashika huyu kijana yetu, na nyinyi wenyewe tukaona baadaye mmesema hamna haja la kumshika. Mlifanya kuogopa kushika Rigathi wa Gachagua. Na nyinyi wale magoon wenye mulitumwa pale City Cabanas kuua kijana wetu kutoka Mount Kenya, nataka niwaambie sana, nyinyi ni wajinga zaidi. Na mimi nataka niambie ndugu zetu wa ODM, sisi tumejua ya kwamba kama Wakenya wale watu wajinga wenye wanatumika kama goon ni watu wa ODM. Na naomba niwaambie nyinyi watu wa ODM, naomba niwaambie nyinyi watu wa ODM, hii serikali ya William Samoei Ruto itawatumia kama condom na itawatupa. So nyinyi watu wa ODM, nyinyi wenyewe ndo tuliona mmekuja pale airport mukaanza kuimba two term, na bila kujua ya kwamba sisi watu wa mlima, hiyo serikali sisi wenyewe ndo tulichangia zaidi kualiko. Nyinyi wenyewe hakuna kura yenye mlipeleka pale, mumekuwa magaidi bandia, munadandia serikali yenye sisi tulichagua. Sisi wenyewe tumeona uozo wa ile serikali, lakini watu wa ODM saizi mnaimba two term. Shame on you. Shame on you.
Imeisha. Hata ukorodi Mungu.
So mimi nataka niambie wale mandugu zangu, wewe unakaa nyumba ya matope pale Kibera, unakaa nyumba ya mabati pale Mukuru kwa Reuben, unakaa nyumba ya mabati Mukuru kwa Njenga, unapewa shilingi 500 uende upige gari ya milioni 10. Wewe hata babako hajainunua baiskeli. Shame on you. Sasa hizi we are united against the goons. Na goons wenye wanatumika, tuliona ule MP wa Makadara, ule tumbo kubwa, wewe Aladwa, wewe MP wa pale Dagoretti, ati wale watu wanatumika vibaya wanatoka tu ODM. Simujiulize shida yenu kama watu wa ODM ni nini?